Wa no reforms no election. Kamati kuu imeendelea kuubariki huo msimamo. Kwa hiyo mapambano ya no reforms no election yaendelee kwenye vijiwe, kwenye kumbi, kwenye mabasi, kwenye mitandao ya kijamii. Msimamo wetu wa no reforms no election uendelee, kwa sababu moja, daftari la wapiga kura ambalo tumelilalamikia na mfumo mzima wa namna ya kuandikisha wapiga kura na kupata wapiga kura halali umethibitika. Sasa leo anapotoka kiongozi wa juu kabisa kama Balozi Humphrey Polepole kusema jambo ambalo tumekuwa tukililalamikia miaka yote, anatusaidia kuthibitisha. Na mimi nashangaa kwamba mtu anaweza kutoka tu huko mitaani akasema Humphrey anasema uongo. Humphrey amekuwa katibu mwenezi wa CCM, anasema yeye wakina Kailima ndio walisanifu hii mifumo wakaiunganisha. Sasa leo inashangaza mtu anaweza kukurupuka tu kutoka mitaani akapingana na Humphrey bila hoja, kwa sababu mamba akitoka kwenye maji akakuambia nimetoka kwenye maji, nimemwacha samaki anaumwa, wewe ambaye hauko kwenye maji huna sababu yoyote ya kumbishia yule mamba, kwa sababu mamba ametoka majini. Humphrey ametoka kwenye pool ya CCM, anatuambia ambacho CCM wanafanya. Sisi tunaamini alichokisema Humphrey ni sahihi, na ndio jambo ambalo tumekuwa tukilisema siku zote. Tunataka for once tulete sanity, tulete usafi kwenye mifumo ya uchaguzi wa nchi hii ili kura ya mwananchi inapopigwa iheshimike. Kwa hiyo ninawasisitiza Watanzania waendelee na msimamo wa no reforms no election. Maazimio hatua tutakazochukua ni kama ifuatavyo. Moja, tutaandika barua ya kuomba kushinikiza taasisi za kimataifa, kuomba taasisi za kimataifa kuishinikiza serikali ya Tanzania na mifumo yake, tupate electoral observers kutoka nje ya nchi waje waangalie hiyo mifumo ikaguliwe na iwe wazi kwa Watanzania, kwa sababu hizi kura ni kura za Watanzania. Huwezi kuwa wewe ndio unatuhumiwa alafu wewe huyo huyo ndio unatoka kujisafisha. Yaani Kailima ametuhumiwa kwa kufanya uovu kwenye mifumo, kuchukua mifumo yetu kuiunganisha na mifumo ya CCM, alafu yeye huyo huyo anatoka kuja eti kujaribu kujisafisha, kusema kwamba mifumo iko sahihi. Tutaamini mifumo iko sahihi kama sisi na observers wengine na wadau wote wa kiuchaguzi wataruhusiwa kuingia kwenye hiyo mifumo na kuikagua na kuona kwamba hiyo mifumo inafanyaje kazi, kwa sababu hiyo mifumo sio uhai ambao Mungu tu ndiye anajua uhai wa mtu unaishia wapi. Hiyo ni mifumo ya kibinadamu na inatuhusu, inahusu maisha yetu. Lazima tuhakikishiwe kwamba tunaingia na kuikagua. Kwa hiyo tutaandika barua kwa US, tutaandika Umoja wa Mataifa, tutaandika EU, tutaandika USA, Marekani, kuwaambia mifumo yetu imeingiliwa na imeunganishwa na mifumo ya CCM, inaiba uchaguzi. Kwa hiyo kama hawaruhusu mifumo hiyo kukaguliwa, hizo nchi zisiwe tayari hata kutoa misaada kwa nchi ambayo uchaguzi umebakwa.
Bana, umemsikia hapo makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema hapa namzungumzia John Heche ambaye alikuwa anafunguka kwenye jukwaa la kimitandao kwa siku leo akiwa anazungumza mambo mengi zaidi kuhusiana pia na masuala ya uchaguzi, lakini pia na kile ambacho aliweza kukizungumza bana mtu mzima Humphrey Polepole. Lakini swali langu linakuja, tunafahamu uchaguzi mwingi sasa hapa nchini Tanzania unahesabiwa kimanual, yani kwamba wale wananchi wote ambao wamepiga kura wanaambiwa na wanakuwa wanasimamia vizuri pamoja na wale mawakala. Sasa hii inakuwaje watu wanaenda kuibiwa? Ni swali ambalo kila mmoja pia anatamani kuuliza, lakini Humphrey Polepole hakuweza kudadavua hilo. Lakini pia kitu kingine nilichokuwa natamani kuuliza, wana CCM wapo wengi sana, sidhani kama anaweza akaiba kura kwa namna ambavyo kila mmoja anazungumza katika mitandao ya kijamii. Nafikiri ifike mahala kila mmoja aweze kukaa na kuchunguza na kuweza kuona swala hili liko vipi. Leo hapa Dar es Salaam kumetokea na taharuki kubwa zaidi baada pia ya kuonekana kwa mwili wa mtu mmoja ambaye alikuwa anaonekana, ambao alikuwa amefungiwa kwenye mfuko, Au kwenye kiroba, jambo ambalo pia limezua taharuki kubwa zaidi hapa Dar es Salaam. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa upande wako, masuala ambayo yanaendelea sasa hivi unayonaje? Niachie maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.